Wakaandaa chakula, wakatenga chakula, akawaambia nipe nafasi ya kushukuru. Biblia inasema mstari wa 30, alipomega mkate akashukuru. Maanake alibadilisha mfumo wa chakula cha kawaida, akaachilia nguvu katika mfumo wa chakula. Pona basika na mashaka na basika roko saka na mashaka na basika. Walipokula kile chakula, Biblia inasema wakafunguliwa macho. Nini kinafungua macho? Ile nguvu ndani ya kile chakula. Na kama wamemaliza, walipomaliza kufunguliwa macho, hawakusema tumechoka, hawakukumbuka mawazo, wakarudi kwenye mpango wa Bwana. Ndio maana nasema chakula kitakupeleka katika mpango wa nani? Wa Bwana. Muda huo huo wakageuza, wakarudi kwenye mpango. Akawakuta wakati wanatoa habari, akaendelea na lile zoezi. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Mungu amekuletea chakula cha kiroho. Leo Bwana amekuletea chakula cha kukurudisha. Leo Bwana amekuletea chakula cha kutengeneza yaliyoharibika. Leo Bwana amekurudisha kama watu wa imani. Leo Bwana analeta chakula kingine cha kiroho. Haleluya. Walipokula wakidhani chakula walichokiandaa cha kawaida, kumbe kimeshabadilishwa mfumo. Yule wa rohoni alipokula wakafunguliwa macho, wakakumbuka agizo, wakaangalia wajibu wao, wakarudi. Rudi katika jina la Yesu. Fanikiwa katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Tembea katika jina la Yesu. Kasome kwa jina la Yesu. Akaolewa na kuoa katika jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Unaona Yesu anavyojifunua katika chakula? Unaona Yesu anavyokitumia chakula? Unaona? Na ndio maana wengine wanaota katika ndoto unalishwa na chakula. Lango hilo ni lango. Linaweza kutumika vibaya au vizuri. Na ukifuatilia hata kuanzia mwanzo, kuna nafasi Mungu alikuwa anatoa kwenye chakula. Kuna siri kubwa katika chakula. Hata watu wakifarakana wanatafuta waandae chakula wale pamoja. Kuna mtu anaelewa vizuri? Mkishamaliza sema shikana mikono, kula chakula pamoja. Kuna siri katika chakula. Sasa mimi siongei chakula cha kibiolojia, naongea chakula cha kiroho. Naongea chakula cha kiroho. Naongea neno la Mungu lenye nguvu ya Mungu. Amen. Amen. Chakula, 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 chakula. Hebu kimbia Ezekiel.
Inasema sasa.
Ezekiel, naenda kumaliza. Tunaingia kwenye maombi. Siwezi kuomba bila msingi wa neno. Robo saka yanda rabasika. Ezekiel 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Robo saka yanda rabasika.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho.
Hey. Kula mwanadamu, kula uonacho. Kwa namna gani? Neno litasema. Yesu Kristo ndiye chakula cha kiroho na hujifunua katika nguvu ndani ya mfumo wa chakula. Hiyo sentensi naomba uiandike. Nasema hivi, Yesu Kristo ndiye chakula cha kiroho na hujifunua katika nguvu ndani ya mfumo wa chakula. Yesu Kristo ndiye chakula cha kiroho na hujifunua katika nguvu ndani ya mfumo wa chakula. Yohana sura ya 6, Injili ya Yohana sura ya 6. Acha nisome sasa, ngoja nisome mwenyewe mstari wa 35 kwanza, kisha tutaruka tutasoma mstari wa 41 hadi 51. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ni Yohana sura ya 6 mstari wa 35, nitaruka pale niende 41 hadi 51. Nitasoma kama ilivyo. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Hataona njaa kabisa. Maana yake nini? Hata ukiwa huna fedha, wa ndani ya Kitu unaelewa vizuri. Unakuwa na amani, unakuwa na furaha katika Roho Mtakatifu. Si unaelewa vizuri? Maadamu umekuja kwa Yesu, yeye aniaminie hataona kiu kamwe. 41 inasema, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Naomba turudie hapo. Yesu ndiye chakula cha uzima. Jamani, tuende pamoja. Yesu ndiye chakula cha uzima. 49. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima. Anapoongea uzima, anaongea nguvu. Maanake nini? Mimi ndimi neno ambalo lina uzima, ambalo likiingia ndani ya mtu wa ndani litampa uzima. Ukilifaa Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo yeye hakuna kitu kilipofanyika, si ndio? Kule chini anasema naye neno akafanyika. Ni nani huyu? Ndio Kristo. Si unasikia vizuri? Unalipata vizuri? Kwa hiyo Mungu ametumia mfumo wa chakula kama mkate wa uzima, kama mkate wa uzima, kama mkate wa milele. Kwa hiyo kuna nguvu katika neno ambalo tunalisikia, ambalo tunahubiriwa, ambalo tunatamkiwa, iko nguvu. Sasa watu hawaelewi nguvu na kuichukua nguvu, ndio maana wanataabika. Sio tuko pamoja jamani? Shida yangu mimi ni ile nguvu iliyo katika lile neno, lile tamko, ule unabii uliopokea, ile nguvu, ile nguvu, ile nguvu. Je, umeiona hiyo nguvu? Umeona kitu nyuma ya huo unabii? Unaona hicho kitu? Hicho ndicho, hicho ndicho. Unaposikia mtu anasema inuka, unainuka. Kuna mtu mmoja akaambiwa nenda kwa uwezo wako huu, akaenda. Si unasikia vizuri? Yaani kinachofanya kazi ni ile nguvu iliyofuatana na hilo tamko na hilo neno. Haleluya, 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 haleluya. Na kinachokwenda ndani yako kinafanyika chakula cha yule chakula ndani rohoni, kinatengeneza kule ndani. Sisi tuko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Luka